Sawa sawa, basi tunaweza kusoma hapa. Dada Mary Claire, dada Mary Claire, unaweza kutazama, unaweza kusoma hapa kidogo, unaona?
Yes. Kufundisha Kiswahili kwa wageni, njia za kuwakaribisha wageni katika darasa.
Njia za kuwakaribisha wanafunzi katika darasa.
Oh yes.
Yeah, ndiyo.
Njia za kuwakaribisha wanafunzi katika darasa.
Yeah, vizuri sana. Sasa kabla hatujaendelea, yani ikiwa wewe ni mwalimu mgeni, pengine unafundisha katika online au kwenye mtandao au una sehemu mahususi ambayo unafundisha na wewe ni mwalimu mgeni, ni mambo kadhaa unahitaji kujifunza, na pia utaanza hivyo hivyo na utajua baada yake baada ya hapo utaweza kupata uzoefu. Kwa mfano, ikiwa wewe wajifunza kutumia ubao, kuna aina ya ubao ambao unatumia kalamu ila si chaki, kuna ila kalamu na wewe unatumia kalamu ambayo haifutiki. Ni kalamu hiyo si ya ubao huo, basi itakuwa utajipata katika hali ambayo ni hali ya kuaibishwa na wanafunzi, kwa sababu baadhi ya wanafunzi wataanza kuchekacheka sijui nini. Lakini ikiwa wanafunzi wanaelewa, wao hawatakuwa na tatizo. Hata wengine wanaweza kujitolea kukufundisha namna ya pengine kuambia kwamba kalamu hii si ya ubao, na tayari utakuwa umeandika na haifutiki. Sasa utakuwa unajikoroga na unashangaa tutafanya nini? Basi inakuwa unahitaji kuwa na makini wakati unanunua kalamu zile za kuandika kwenye ubao. Kuna kalamu inayofutika kwa haraka na kalamu nyingine haifutiki. Sasa unahitaji pengine mbinu fulani ili kufuta baada ya kuandika. Na vile vile unahitaji kujua kwamba ukiandika na kalamu hiyo unahitaji kuifunika kila mara, kwa sababu usipoifunika ile wino itakuwa mvuke na itaenda na kalamu itakauka, na ukijaribu kuandika haitaandika. Sasa baadhi ya vitu ambavyo utafaa kujifunza kwa walimu wageni ambao wanaanza kufundisha au wanaingia katika taaluma hiyo, yaani ni mambo kadhaa. Jambo la pili ni kuwajua wanafunzi wako. Sasa wanafunzi, kuna aina mbili za wanafunzi kama mnavyoweza kuona hapa. Aina ya kwanza, kaka Sufian, unaweza kusoma aina ya kwanza ya wanafunzi?
Naam.
Ndiyo.
Wanafunzi wapya kabisa.
Ya, ndiyo, hawa ni wanafunzi wapya kabisa. Mwanzo wa mwaka umeanza au mwanzo wa kozi, na wanafunzi ndio hao ni wapya. Wanafunzi hawajuani kabisa, wao ni wapya kabisa katika darasa, na pia vile vile ni hawajuani, wao hawajuani. Na aina ya pili, kaka Musila, unaweza kusoma aina ya pili ya wanafunzi?
Ehe, wanafunzi wanaojuana tayari wanajuana na wengine tayari wanajua namna madarasa yanaendelea.
Ndiyo. Ya, vizuri. Sasa aina ya pili, wanafunzi hawa pengine wamekuwa hapo na mwalimu tu au pengine amebadilishwa. Wanafunzi hawa wanajuana na wanajua namna masomo, wanafahamu jinsi ya kufundishwa, wanafahamu mfumo huo. Lakini hawa wanafunzi wa kwanza hawajui wanafundishwa vipi, hawajui yani. Na vile vile kama tulivyosema hawajuani. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kufanya kwa wanafunzi kama hawa ni kuwafanya kwamba wajitambulishe, wajuane, waulizane maswali pengine. Yaani ni mwanzo wa darasa, wanafunzi hawa wajuane, wanatoka wapi, wajuane yani kwa kiwango tu yani cha kawaida yani waweze kutambulishana, hivyo waweze kuelewana vizuri. Wanafunzi wa pili hawa sasa tayari wanajuana na wewe hutahitajika kuambia kwamba aya mjitambulishe nini. Hapana, wewe utaweza kujitambulisha kwao, kwa kila kundi la wanafunzi, kundi la kwanza, kundi la pili, wewe utajitambulisha kwanza. Halafu baada ya hapo hawa ambao wanajuana tayari, hakuna, tunaweza kusema kwamba hakuna Hakuna kupoteza muda kuambia kwamba haya mjitambulisheni au kuelezea kuhusu pengine kozi inavyoendelea. Tayari wanajua kozi inaendelea vipi au wanafundishwa vipi. Sasa wale wa kwanza unaweza kuelezea. Halafu kitu cha pili ni wewe kujua hawa wanafunzi matakwa yao. Matakwa ya wanafunzi hawa, pengine wewe umepata kundi la wanafunzi, yani nikisema ni wanafunzi inaweza kuwa ni mwanafunzi mmoja, yani tu ambaye anahudhuria kozi. Sasa wewe unaweza kuangalia mwanafunzi huyu kwa nini anataka kujifunza lugha ya Kiswahili, kwa nini anataka kujifunza Kiswahili, kwa nini anataka kujifunza Kiswahili. Pengine mwingine anakuambia mimi ni mfanyabiashara na ningependa tu kufanya nini? Ningependa kujua lugha ya biashara ya Kiswahili. Mwingine anakuambia mimi ni daktari, ningependa kujua msamiati na mambo kama hayo, lugha ya madaktari ambao wanatumia kuwasiliana na wagonjwa. Watu wengi sana ambao wanatoka nje na wanakuja hapa Afrika, baadhi yao wanakuja kufanya kazi katika mahospitali, katika yani sekta ya afya, na wanahitajika kuzungumza na Wakenya au Watanzania katika lugha ya Kiswahili kwa sababu baadhi yao watu wengi sana wanaongea Kiswahili na hivyo madaktari watapata ugumu kuwasiliana na wagonjwa katika hospitali. Sasa huyu ni mwanafunzi, ni daktari, yeye amekwambia kwamba anataka nini? Lugha ya kuwasiliana na wagonjwa. Mwanafunzi kama huyo ukianza kumfundisha mambo mengine sijui yani unaweza kuiweka kozi yako au kutayarisha masomo yako yalenge matumizi ya lugha ya hospitali. Yaani kuna kitu ambacho kinaitwa sajili ya lugha. Sajili ni inafanya nini? Sajili inaangazia matumizi ya lugha katika muktadha tofauti tofauti. Kuna sajili ya shuleni, kuna sajili ya hospitalini, kuna sajili ya kotini, kuna sajili ya dini, kuna sajili ya sokoni, yani kuna sajili ya sehemu tofauti tofauti, sajili ya kibiashara, mambo kama haya. Sasa huyu anataka hospitalini, wewe utaangalia, utamfundisha kuhusu afya, utatengeneza masomo yako yalenge kabisa, yazingatie hospitalini, mazungumzo yao, pengine mgonjwa na nani, mgonjwa na daktari, mgonjwa na nesi, pengine mgeni amekuja kumtembelea mgonjwa, pengine mgeni amekuja kumtembelea, amekuja kuona mgonjwa na anaelezewa pengine taarifa na nesi, mgonjwa ameenda kwa daktari wa meno, mgonjwa ameenda kwa nani, ameenda kwa mwanafamasia ambaye anauza madawa. Sasa wewe utakuwa unazingatia hapo sana sana, na sarufi yako pia itakuwa inalenga yale maneno ambayo umemfundisha yanahusiana na hospitalini, yaani afya kwa jumla. Sasa ikiwa tu kozi kwa jumla itawafaa kila mtu, lakini yule mwanafunzi anataka pengine anataka hii. Mwingine anakwambia mimi nataka lugha ya mtaa. Pia si vibaya akitaka lugha ya mtaa mfundishe, kwa sababu anataka kuwasiliana na watu kwa kiwango cha kawaida tu. Wanafunzi wengine wanaweza kuambia kwamba mimi nataka mimi nina nini nina ninafanya kozi ya Kiswahili, ninafanya kozi pengine ya sosiolojia katika chuo pengine Ujerumani, na nakwambia nataka unisaidie kujifunza Kiswahili. Amekwambia kwamba anasoma sosiolojia na pia kati ya kozi ambazo anahitajika kufanya ni lugha, na yeye amechagua Kiswahili. Sasa katika vyuo vikuu vingi wanavyofundishwa Kiswahili ni wanafundishwa Kiswahili kama sisi tunavyofundishwa Kiswahili katika mashule zetu hapa. Yani wanakufundisha Kiswahili kana kwamba wewe unajua Kiswahili kwa sababu kuna ule mpangilio. Kuna mpangilio, unaambiwa uchanganue sentensi fulani mpaka kiwango cha juu. Sasa mwanafunzi kama huyu anafanya nini sana? Atauliza maswali kuhusu sarufi kwa sana yani. Yaani mwanafunzi ambaye anasoma chuo anajifunza Kiswahili na anataka umsaidie, anataka kujua sarufi kwa sana, au wengine hata wanataka kujua tu mazungumzo yani. Yawezekana kwamba mwanafunzi huyu hatatumia lugha ya Kiswahili huko Ujerumani, pengine anataka kutumia lugha ya Kiswahili kama Matakwa ya kozi ambayo anaifanya inahitajika kwamba afanye lugha moja, naye amechagua Kiswahili na hana hata mipango ya kuja Kenya, lakini ukimfundisha pia ni sawa. Kuna wanafunzi wengine wana matakwa tofauti tofauti. Sasa wewe utazingatia matakwa ya mwanafunzi huyu na utengeneze kozi yako au uendeleze hiyo kozi kulingana na matakwa ya mwanafunzi huyu, ikiwa ni mwanafunzi mmoja au wanafunzi wawili au kadhaa, unaweza kuangalia. Sawa, basi baada ya hapo sasa wewe umejua tayari darasa lako linaingia darasa la kwanza. Utafanya vipi? Leo mnajifunza kuhusu familia. Tuseme familia. Familia, utaingia darasani, wanafunzi wamekuja, umewasalimia na wewe unaanza kuongea kuhusu ambia leo tutajifunza kuhusu familia. Ya, yani inaweza kuwa tofauti kwa wanafunzi wengine, yani ambao pengine wanataka kuzoeana, wanataka kuzoea lugha ya Kiswahili na wanataka wao wapate ukaribisho mzuri wa kujifunza au wa darasa. Unataka kuwapatia furaha, wajihisi, wajisikie vizuri katika darasa lako. Sasa si vizuri kuanza moja kwa moja kwamba leo tunajifunza lugha tunajifunza pengine familia, kuhusu familia. Tafadhali ongeza sauti. Sawa, acha niangalie sauti. Sawa sawa. Subiri kidogo, ninaangalia sauti yangu iko vipi hapa. Dakika moja tafadhali tu, nitaangalia hapa. Sauti yangu iko vipi sasa? Kaka Msila, unaweza kusikia sauti yangu sasa?
E, sawa sawa, iko sawa.
Haya, asante sana, asante sana. Basi unaweza kuwakaribisha wanafunzi hawa. Kuna shughuli maalum katika lugha ya Kiingereza tunaita shughuli hizi warmers activities, yani mambo ambayo unafanya kabla ya kuanza darasa, wanafunzi wafurahie, wajumuike na darasa vizuri. Sasa jambo la kwanza, mbinu ya kwanza hapa au njia ya kwanza ni aina michezo tofauti, lakini izingatiwe ni katika lugha ya Kiswahili. Michezo hii iwe katika lugha ya Kiswahili kwa sababu wanajifunza Kiswahili. Ikiwa ni hisabati basi izingatiwe katika hisabati. Ikiwa ni sayansi basi katika hisabati, sayansi. Lakini hapa ni Kiswahili. Kuna mchezo wa kwanza hapa, jina lako. Shughuli hii huanza kwa kuulizana majina yetu. Tafadhali niambie jina lako. Unaweza kuambia wanafunzi waulizane majina pengine. Huyu anamuuliza huyu na huyu anamuuliza huyu jina lake.
Na wote wanauliza.
Aya, wote wanaulizana majina. Mfano, mwalimu anaweza kusema jina lako ni nani? Mwanafunzi atasema jina langu ni Fatima. Pia mwanafunzi mwingine anaweza kumuuliza mwanafunzi, kama ni wanafunzi wachache basi kila mtu anaweza kuwa na zamu ya kuulizana.
Wala
Mchezo wa pili au njia ya pili
huyu kijana hajafika, nikuje ama? Sawa, acha nikuje.
ni tafuta mtu. Yani hii katika mchezo huu wa tafuta mtu unauliza maswali kwa wenzako ili kuwajua vizuri, yani kujuana vizuri. Kwa mfano, mwalimu anaweza kuuliza mwanafunzi atafute mtu ambaye anapenda kula chapati. Tafuta mwanafunzi au mtu ambaye anapenda kula chapati. Sasa huyo hajui nani anapenda kula chapati. Sasa yeye itabidi aulize mwanafunzi mwenzake, je, wewe unapenda kula chapati? Yeye anaweza kusema ndiyo, ninapenda kula chapati au hapana. Ikiwa hapana, basi anaweza kuuliza mwanafunzi mwingine, je, unapenda kula chapati? Kabla darasa halijaanza. Njia nyingine ni kuhesabu vitu katika hadithi, na hii inaweza kuwa baada ya umesoma pengine kuhusu sarufi na au kuhusu misamiati fulani. Unaweza kuja na hadithi fulani halafu ukawaambia wanafunzi watafute au wahesabu baadhi ya vitu katika hadithi hiyo. Kwa mfano, katika hadithi kuna wanyama wangapi? Ya umewambia, au kuna watu wangapi katika hadithi hii? Kuna watoto wangapi katika hadithi hii? Yaani hii itafanya wanafunzi washirikiane katika, wajishirikishe katika kusoma.
Na pia nne, hapa kuna wimbo wa lugha. Wimbo wa lugha, pengine lugha tofauti tofauti, nyimbo tofauti zinaweza kuwa unauliza, unaambia wanafunzi pengine waimbe wimbo fulani au mnaimba kwa pamoja. Pengine umesoma kuhusu siku za wiki na unataka kuangalia, unaweza kutafuta nyimbo ambayo inaelezea siku za wiki na mnaweza kuimba pamoja. Itachangamsha darasa, itaweza kuchangamsha darasa. Sawa sawa, vizuri. Basi hizo ndio njia ambazo nilipenda kuongea nanyi kuhusu njia za kukaribisha wanafunzi katika darasa. Sasa katika wanafunzi hawa kuna wanafunzi kidogo au wanafunzi wachache na kuna wanafunzi wengi. Baadhi ya walimu wanapendelea kufundisha wanafunzi wachache kwa sababu ni yani darasa ni vizuri sana, ni rahisi kudhibiti darasa likiwa na wanafunzi wachache. Lakini ikiwa una wanafunzi wengi, basi inakuwa vigumu sana kudhibiti darasa. Lakini ikiwa unajua kudhibiti darasa vizuri kwa wanafunzi wengi, basi itakuwa bora kwako. Unaweza kufanya nini? Unaweza kuwatumia wanafunzi hawa machapisho ya darasa kabla ya kuanza darasa, na wakati wa kuuliza maswali, maswali yataulizwa kwenye machapisho hayo na wanafunzi wataweza kujibu, pengine watakuwa wakiandika na pengine unaambiwa kutumia kama ni picha au kama ni ile Word, si Word, document, umewatumia kila mtu katika faili yake na kila mtu anaandika, na wewe unapita katika kila faili ukiangalia na ukisahihisha wakati huo, basi itakuwa vizuri. Na ukiwa umepatia ile faili, mimi ningependekeza kwamba isiwe ni faili moja au Word moja umetuma kwa kila mtu anafanya nini, anaweza kuipata linki hiyo. Ikiwa una wanafunzi watatu, pengine unaweza kuwaundia faili kama mbili au tatu, kila mwanafunzi na faili yake, ili wakati unawaambia kwamba wafungue faili yao, wanaweza kufungua faili yao, na ukiwaambia kwamba waandike, wataweza kuandika katika faili yao. Lakini ikiwa umetuma faili kwa kila mtu na unaambiwa waandike, basi wakati wanaandika, huyu ataandika, huyu ataandika na watajikoroga, na hata maneno yatakuwa yani shaghala baghala. Lakini ikiwa kila mtu umemundia faili yake, basi itakuwa bora, ataandika na wewe utaweza kupitia kazi yake katika faili yake na utaweza kusahisha vizuri. Halafu kitu kingine cha pili katika kudhibiti wanafunzi ambao ni wengi katika darasa ni kuwaweka katika makundi. Kwa mfano, ikiwa kuna darasa la mazungumzo, unaweza kuwaweka wanafunzi wawili wawili. Unaweka wawili wawili, kwa mfano ni wanafunzi 10, unaweka wawili wawili waulizane maswali kuliko kuuliza kila mmoja kila mmoja. Huyu ataona zamu yangu iko mbali sana jamani, mimi ni mwanafunzi wa 10 na mwalimu ameanza kwa mwanafunzi wa kwanza, nitafikiwa lini? Lakini ukiweka wewe utaongea na wewe, wewe utaongea na wewe, wewe utaongea na wewe, kila mwanafunzi hatakuwa anafikiria zamu yangu ama nini, atakuwa anafikiria tu kufanya mazungumzo, kuangalia maswali ambayo atauliza mwenzake. Hiyo itakuwa rahisi sana na wote watahisi kwamba wameshirikishwa katika darasa. Ya ndiyo, ikiwa kuna swali lolote tafadhali, ungependa kuuliza dada Mary Claire, kaka Musila, kaka Sufian, ikiwa kuna swali lolote tafadhali niulize. Ndiyo kaka Musila? Ya, kaka Sufian?
Naam, samahani, naomba kuuliza kidogo kuhusu madarasa yetu. Kuna wakati inatokea imetokea wiki hii pia nadhani na wiki iliyopita,
Aha, ndiyo.
wanafunzi wanakuwa hawajahudhuria takriban wanafunzi wote isipokuwa labda anahudhuria mwanafunzi mmoja au wawili. Halafu sasa kwenye kipindi kijacho inaonekana tukiendelea mbele, kama unavyojua ukiwa unajifunza lugha ukiruka hatua moja inakuwa kama umepoteza kweli mambo mengi. Naonelea mara nyingi turudie kipindi kilichopita, au wewe unashaurije?
Tuendelee mbele ama turudie kilichokuwa kimepita?
Sasa hapo ikiwa mwanafunzi hajahudhuria darasa, wewe unaweza kumtumia faili ambazo mlizisoma na umuhimize kwamba afanye nini. Tulisoma hii na afanye juu chini aweze kuzipitia na kuzisoma. Ikiwa umepeana kazi ya ziada aweze kufanya, kwa sababu mwenyewe alimisi, alikosa darasa yani. Sasa ikiwa utarudia darasa hilo, basi wale wanafunzi wengine wataona kwamba tutarudishwa nyuma, sijui nini. Naona? Sasa itakuwa tu bora ikiwa utampatia yale masomo ambayo umepitia na yeye ajisomee, halafu umpatie kazi ya ziada atafanya. Basi akija katika darasa lingine atakuwa katika nafasi nzuri ya kuendelea na darasa hilo.
Sawa sawa, nimekuelewa, lakini mara nyingine inakuwa ni idadi kubwa ya wanafunzi waliokosa, yani saa nyingine inakuwa ni alihudhuria mmoja au wawili tu, na tukisema kurudia darasa ni kama inakuwa inawasaidia wao pia kufanya marudio. Ndio maana nimefanya hivyo mara moja, nimerudia darasa.
Ah, okay. Sawa, hakuna shida ikiwa kama wanafunzi wengi wamekosa darasa, basi mnaweza kubaliana na wao mnaweza kubaliana na wao mfanye nini, mrudie darasa hilo. Ikiwa wao wamekubali pia sawa, ikiwa wale wengine wamekubali kwamba turudie, itakuwa sawa, hakuna tatizo.
Sawa sawa, nimekuelewa, shukran.
Sawa sawa, vizuri sana. Halafu pia kitabu hicho ambacho nilituma kwenye kundi ni kitabu ambacho kimekadiriwa kuchukua miezi 3 hivi. Yaani baada ya miezi 3, baada ya miezi 2 madarasa yatakuwa ni mazoezi, yani itakuwa ni kuongea tu, kuongea tu na misamiati mingine unaweza kuongezea. Sasa tuangalie tunaenda vipi, kasi yetu iko vipi. Yaani baada ya miezi 2 inafaa kuwa tumemaliza kitabu hicho, na tuna katika mwezi wa tatu ni kufanya mazoezi ya kuongea kwa sana, yani kila darasa itakuwa mazoezi ya kuongea na sana sana michezo ya darasa, mambo kama hayo.
Sawa sawa, nimeelewa.
Ya, ndiyo. Halafu kitu cha mwisho pengine ningependa tuongelee leo ni matumizi ya lugha ya Kiingereza katika darasa. Sasa ikiwa wanafunzi wetu tumeanza nao ngazi ya chini, tumeshawafundisha kujitambulisha, maneno ya kawaida, kwa mfano karibu nini. Sasa sisi tunafaa kuendelea na maneno haya polepole katika kiwango ambacho tunaenda, tunayatumia maneno haya ili kufanya nini? Ili kuendeleza msamiati yao. Tukiendelea kutumia Kiingereza, kwa mfano mwanafunzi amekuja ukimwambia welcome sijui ama how are you, how is the family, itakuwa inapunguza uwezo wake wa kuelewa. Na vile vile mwanafunzi ikiwa atakuuliza kitu katika lugha ya Kiingereza, wewe unaweza kumjibu katika Kiswahili. Yaani ikiwa kuna ulazima pengine haelewi au unataka kutoa masharti fulani, unaweza kutumia Kiingereza, lakini kutumia Kiingereza kwa sana si yani haipendekezwi sana. Yani katika kiwango wanafunzi wameanza kusoma, ni kiwango chao kinaanza kuwa juu kidogo, tunapunguza matumizi ya Kiingereza kabisa na tunahimiza kuongea Kiswahili hata baina ya wanafunzi wasitumie lugha zao, watumie lugha ambayo tunajifunza, yani Kiswahili. Yani ikiwa yani ninamaanisha kwamba si kwamba tunawauliza maswali pengine tunauliza maswali kwa lugha ya Kiswahili na mwanafunzi hata hajui. Yani inategemea kiwango ambacho tumewafikisha, lugha ambayo tutakuwa tunaitumia wakati ambao tunafundisha iwe ni lugha ambayo tumejifunza huko nyuma na tunaikuza polepole, na wao wanaweza kuendeleza kuelewa yani. Sio kwamba ni wanafunzi wako hapa lakini unatumia maneno magumu ya Kiswahili hata wanakufa moyo, wanashangaa. Sawa sawa, asanteni sana basi, tutakutana Jumapili ijayo. Ikiwa kuna swali lolote unaweza kuniuliza wakati wowote. Naona wengine wana shughuli na sitaki kuchukua muda kabisa. Katika darasa lijalo tutaweza kuzungumza mbinu tofauti za kufundisha kwenye mitandao, yani mbinu tofauti, kupanga madarasa, kudhibiti darasa, ikiwa kuna pengine kitu fulani kinatokea unafanya nini.
Sawa sawa, asanteni basi, kwa heri, tutakutana wakati mwingine.
Vizuri sana, mwalimu Abdulkarim.
Asante.
Karibu karibu. Dada Jacinta.